Ya kusoma. Kwa hiyo leo tumefika hapa shuleni, tumekutana na mwalimu mkuu, ametupokea vizuri na ameshatupa utaratibu ni namna gani atakavyoanza kusoma Rehema, na kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu ni mpango mzuri ambao umewekwa na serikali na sikupata usumbufu wowote. Nimefika, nimepokelewa na binti anaanza masomo yake leo.
Okay. Ujisikiaje kwanza kwa binti kumfikisha mara hapa? Maana pengine ilikuwa ni ndoto siku nyingi sana.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu najua kila jambo hupangwa na Mungu. Hata kuletwa mikononi mwangu kama mdada wa kazi pia ni Mungu alimleta kwa makusudi ya kumsaidia kutimiza ndoto yake. Na mimi najisikia furaha kwamba ni moja kati ya wadau ambao tunaisaidia jamii, na ningependa sana kuiomba jamii, kuna mabinti wengi wadogo wako majumbani wanafanya kazi za kila namna, basi na sisi nao tusimame kama wazazi, tusimame kama Watanzania wazalendo, tuwasaidie mabinti kama hawa kuweza kutimiza ndoto zao. Hata kama mtu atakuwa hana uwezo wa kukaa naye yule mtoto, lakini ukimpeleka kwenye vyombo husika yule mtoto akapata elimu, utakuwa pia umemsaidia, na hii pia ni baraka hata kwa Mungu wetu aliyetuumba.
Asante sana, nikushukuru na nikutakie kila la heri na mafanikio mema.
Amina.
Asante sana. Niongee sasa na binti Rehema. Habari za asubuhi. Marhaba. Leo unajisikiaje kwanza kufika hapa shuleni?
Najisikia amani.
Umejisikia vizuri? Kwa nini unajisikia vizuri?
Nimefika shule.
Ehe.
Nilikuwa siamini kama nitafika shule.
Ulikuwa uamini.
Ila leo nimefika, namshukuru mama na Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo.
Utamwahidi nini mama aliyejitoa kukusomesha na atakuhudumia kwa kazi zote nyumbani, utaishi kama mwanae? Unamwahidi nini?
Nitamwahidi nitasoma vizuri.
Utasoma vizuri. Malengo yako ni kumaliza darasa la saba alafu unaenda kuolewa au?
Hapana. Malengo yangu nifike mbele.
Ufike mbele. Kwa maana uwe kama wengine hao.
Mwalimu au dokta.
Ehe. Asante sana. Watoto wenzako unawaambia nini?
Watoto wenzangu
ambao wako nyumbani pengine wanauza maji huko karanga huko mitaani.
Naambia na washauri waje wasome au kina mama na washauri pia wapeleke watoto waje wasome.
Okay. Asante, nikushukuru na nikutakia mafanikio mema eh.